Walan tarudha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika Mayahudi na Manasara mpaka muwafate mila zao. Sasa hivi watu wamekuwa na mila hizo tu. Saa 8 watu hawajalala, pita kuna vibanda vya karata humo, mtu kajitia hapa, kajitia mavi ile, na kweli mavi limejitambua kama mavi, kaeka mavi hapo. Anajua yeye kama mavi eti mtu hana maana, pesa mbili, mwanamume mzima tu tu tu, nimekuoa, umemuoa nani? Anakwenda kwake macho mekundu, katiliwa asumini, vingine si vitaji kwa jina lake, zile asumini zimeandikwa kwa jina lake, hana habari. Akija pale macho amemvimba. Jamani, tusikose mambo matamu jamani nye. Wanawake wengine wanajitahidi alhamdulillah. Wanaume kila wakati hawezi vibanda vya karata, yuko kwenye vibanda vya karata tu. Mwanamke kashatafuta asumini zake, kaziandika jina lako wewe. Mwanamke anabahashuka maneno ya watu kwa wewe, wewe hujitambui, unabahashuka kwa karata. Ama kweli hatuna mpango. Ndio maana ukimwambia mtu ongeza mke wa pili, maana huyo mmoja hamwezi, analalamika kila siku. Jamani, tujitahidini mambo hayo zote fadhila hizi. Huku ndo kulala unono, tulazwe majumbani kwetu na sisi tuwalaze wake zetu, sio tukumbatie watoto tu na tukakumbatia mambo ya kikafiri tu. Mtu saa 8 hujalala kwa bao, kafanya suguru mtu utafikiri anapigana judo, kumbe kutia kete zile kwenye vitobo vya bao vile, kafanya suguru umo. Utakwenda na ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu na alama za kijinga bwana. Hebu tuacheni hivi vibanda tusivione hivi, watu tuwaone majumbani mwao wanalala unono. Wakati mwingine mnasema hampati watoto, kumbe time za kupata watoto mko kwenye karata bwana, atakupaje mtoto? Kwa kumalizia, kuna jamaa mmoja alikwenda msikitini, kila siku anakera, bwana, naomba dua. Anamwambia imamu, niombee dua, nataka nini? Nataka mtoto. Imamu akawa alhamdulillah, anaomba dua. Jamani, mwenzetu anataka mtoto, hajapata mtoto. Ukafika muda mkubwa, jamani, ongezeni ile dua, mtoto sijapata. Imamu akasema, hebu jamani, yule mtu alikuwa hajapata mtoto mpaka leo tunazidi kumwombea, lakini imebidi leo tumuulize, tuseme huyo mkewe hata dalili ya mimba hajapata. Bwana, hebu tukuulize kwanza, una wake wangapi? Au ushaoa kwani wewe? Anasema mimi sina mke. Sasa anawashughulisha watu. Sasa huyu mtoto utampata kwenye ukuta? Kila kitu kina sababu yake bwana nye. Huu mtihani huu bwana. Wapo watu wana design kama hizi, kila kitu kina sababu yake. Kwa hiyo inshallah, na wale wanaojidai swala swala wasijidai, wengine wanajulikana bwana kama wanga kabisa. Kuna safari moja, kuna bwana mmoja alichelewa msikitini. Mimi hupenda kuongeza vitu kidogo ili tukae sawa. Alichelewa msikitini. Kuchelewa kwenyewe yani kachelewa, kawahi kuamka kenda mapema msikitini. Sawa? Amechelewa, hakuzipata hizo time za uhakika, maana kenda mapema ndo kuchelewa kwenyewe, maana yo muda wenyewe vile vile unaweza ukasema kachelewa. Maana kachelewa zile time za msikitini hazikupatikana, maana kenda mapema. Vile vile unaweza ukarejesha Kiswahili huku na huku unaweza ukafahamu. Hapo utakuwa ushanifahamu? Kenda mapema, kwenda kiasi cha saa 9 ndo anakwenda, kwenda msikiti umefungwa na time hana yule vijijini, akaona bora msubiri subiri, pengine hapa msikiti utafunguliwa sasa hivi. Akasubiri subiri mpaka ikafika saa 10. Saa 10 analikuta jibwa linakuja linatikisha mkia. Yule bwana akanajitazamia tu ile ngondo, anaangalia hivi, jibwa linafukua chini, likatoa mfuko wa plastiki ndani mna kanzu. Akaona he, huyu jibwa leo anataka kuvaa kanzu. Akafungua akavaa kanzu.
Ndo katika ule mtindo wa kutaka kuvaa kanzu akageuka mwanadamu akavaa kanzu. Halafu akamfahamu kwamba huyu ni khadimu wetu wa msikitini na ufunguo wake. Akaenda akafungua msikiti. Anatazama huku na huku, anajua mimi sijaonekana. Kumbe kuna mtu kamfeli katulia. Ndio huyo bwana. Akafungua msikiti, kufungua msikiti. Akaingia akavuta mic. Ye, mnalaniwa ye, swala mnalaniwa. Sasa yule bwana akaingia ndani akasema, haya mambo anolanika kwanza nani huyu? Yeye kajigeuza mbwa. Wenzio anawaambia kwa kulala wanalaaniwa. Leo mimi huyu jamaa simwachi huyu. Namtafuta timing. Godoro linakulani. Yasema wewe mwenyewe mbwa rohoni mwake yule jamaa. Ikabidi huku na huku. Swala tayari. Wahudumu wale wakati mwingine inatokezea imamu hayupo na yule bwana kidogo kasoma. Wanga wamesoma, msije mkaona mbumbumu, wengine wamesoma hasa. Wengine wanasoma, ndio maana ukamkuta wakati mwingine mtu anaweza kusomesha kitabu kafumba macho hivi, si kwamba labda ndo ana elimu kubwa, ana majini yule, sasa anafumba macho. Wengine wapo wenye elimu kama hiyo, lakini anakuambia wewe funua tu, mimi nitakwambia. Sema. Hapo panasema hivi. Hafunui macho huyo. Anatumia mazingara, wengine hupandisha majini yao ndo wanaendelea kufanya habari zao. Sasa yule bwana ikafika muda imamu hajaja, akasubiriwa time zake. Jamani, imamu ana time zao, sio ukavamia tu vibla, ukavamia kibla tu, wana time zao. Zikitizamwa zimezidi tena ndo watu wanasema tuswalini. Anatafuta imamu msaidizi, hayupo, yoyote anaweza kuswalisha ataswalisha, mwenye sifa, lakini sio una fulana lako la Manchester unatuingilia huku mbele. Unapenda mpira kuliko Mungu. Ndio hivyo hivyo, ushafanya maradhi ya kupenda mpira au ndio hivyo. Kuna mambo mengi tu. Kwa hivyo mtu anaingia humu kidogo kidogo awe kidogo anajitahidi tahidi na mambo, sio atupige chakachua huku. Basi kwa kutokana na hali akaendesha swala. Yule jamaa anaitwa mbwa, yule alikuwa mbwa, yule aloadhini yule mbwa, lakini alipoadhini alikuwa mtu, hakuwa mbwa. Sasa jamaa akasema yuko ana jamani, safu sawa, anataka kuendesha swala sasa, awasafirishe wenzio kwenye ibada, awape raha. Haya, ekeni vizuri safu. Safu bwana ikiwa imekaa vizuri, Mwenyezi Mungu ndo atatukubalia ibada yetu. Tufungamane vizuri, tugusane vizuri. Na hili ndio tatizo sasa hivi, watu kwenye safu hili, watu wengi imekuwa safu sasa hivi zinaachana. Hili tatizo kubwa sana misikitini, sijui kuna nini, ndio maana tunakuwa hatupendani. Safu bwana, mtu anaacha sana nafasi hivi. Jamani, tujitahidini, hebu tukaze hasa hizi safu. Hebu kwanza tatizo hili tuliweze, tukaze hasa hizi safu, tukaze hasa makini. Leo nitaona mfano hapa tukimaliza, tukianza swala hapa tuone tunavyoshikamana. Lakini mtu anaacha nafasi pale, mtu anaingia mwingine, inaanzishwa safu nyingine, ni kosa. Mtume ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu yule ambaye atakayeikazisha safu ikawa vizuri. Njoo ingie kule utaliona jicho la kuzama. Tena mwingine anaweza kusubutu kama bado kuswali, ataweza kuambia tumejenga msikiti mpaka wa gorofa, kakae juu huko. Kwani wewe hii nyumba yako? Tufuate utaratibu bwana. Na muda mkubwa imamu wakati mwingine anatakiwa apige, aangalia sasa safu zake zile, anapiga ripoti, anaangalia, anapita ya kwanza, ya pili. Tukifanywa hivyo tutaona utumwa. Si akae imamu aanze safu ya kwanza, aitizame iko salama, aitizame ya pili iko salama, angalau afike ya tatu, tusijue kama hata ya nne atafika. Watu hamaki, bwana we swalisha, bwana we. Unatufanya kama tuko Arabuni. Maana watu rafiki yangu majahili humu. Kwani wewe kufanya ibada au umekuja kufanya nini humu ndani? Kwenye ngoma huyo anakaa mpaka time zote huyo. Na wala asemi ivunje bwana wewe tushachoka. Subutu. Ndo anaposema moto tuongeze. Basi yule bwana anataka kuswalisha, anasema jamani ngojeni kwanza kabla imamu, nauliza jamaa. Haya, unauliza nini? Mbwa anafaa kuswalisha? To. Ikawa kazi nene sasa.
Yule bwana akamtizama yule bwana, ataona lazima atakuwa kaniona huyu. Alipapatika pale chini, pressure, chukue bera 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 bera, kachukuliwa, kapelekwa huko, kupelekwa huko nyanga nyanga, anaumwa mpaka kafa, katolewa kwa jeneza. Fedheha ilomkuta na aibu. Namwomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hivyo tujitahidini tunapofanya ibada tuwe wa kweli. Wa ila huna hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina haqa haqa warzuqna tibaa, wa arina batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ja'alna minal faizin, Allahumma ja'alna minal faizin fi dunya wal akhirah, wa minas sadiqin, wa minas sadiqin wal qanitin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana asrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra muqama. Allahumma ja'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min ulaika fa inna ulaika fala khawfun alayhim wa lahum yahzanun birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Karim ya Wadud ya Aziz ya Ghafar ya Shakur ya Halim ya Rahman ya Qawi ya Satar ya Jabbar ya Khalq ya Malik ya Aziz ya Ghafur ya Shakur birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Allahumma zidna imana wa nuran wa dhanba maghfura birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah la ilaha illa anta la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Waj'alna minas sabirin ya Allah, waj'alna minas sabirin ba'da al-bala'i birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Sallallahu alaihi wasallam.